Hello guys, I am Kelvin Kimaro. I am from Nyeri County, Karatina, Ndimaine. Currently niko Thika, job nafanya online writing. So nime employ myself, bado nafanya transcription, bado mi ni content creator. So guys, nimekuja Perfect Match kutafuta my match. Nataka kitu painting, curvy and if not curvy, petite pia si mbaya. So pia nataka dem God fearing and akuwe respectful. Sitaki mama's girl. So guys, those are my qualities and I hope nitapata hapa hivi perfect match.
Naitwa Moraa, natoka Kisii, nimekuja huku kutafuta bwana. Nataka bwana wa mavizungu, anajua kuongea kizungu sana, tall, dark and handsome, akue hardworking, akuwe na respect, alafu pia akuwe rich in bed. I hope nitatoka huku na umoja. Hadi nishabeba nguo, tunatoka tukienda. Asanteni.
I'm Clivin Nyamoita from Kisii. Niko hapa Perfect Match kutafuta mwanaume ambaye ni mcute, mtall, si mdark sana na ako na pesa, yani ako well, ako na wealth, at least tunaweza tu move around ama tunaweza mingle. Kama hako, I wish tunaweza tu toka na yeye moja kwa moja, tuanze tu maisha.
Hi, I'm Susan from Kitale, naishi Mathare. Nilikuwa natafuta jamaa mpoa, jamaa ako na height, si mrefu, alafu akue handsome na akue job na akue an over kitu 70 na at least atanipelekanga weekends out, so atanijali na nitampenda. So nikimpata nitafurahia.
I'm Emily Mwendwa from Meru, but currently na stay Satellite. Nafanya kazi yangu nimejiwekea, alafu natafuta mwanaume mwenye ako tall but si tall sana, dark but sitaki brown, dark, awe handsome ama si handsome but asiwe sura mawe. Alafu awe anapenda mwanaume caring na understanding. I hope atanipata, tuende na yeye.
Hello, mambo.
Poa sana.
Uko aje?
Niko poa.
Naitwa Kevo. So, welcome.
Naitwa Moraa.
Naitwa Moraa.
Yeah.
Umetoka wapi?
Nimetoka huko Mathare, nimekuja huko.
Mathare.
Yes.
Kwenu Ocha ni wapi?
Kwetu ni Kisii.
Kwenu ni Kisii, wewe ni Mkisii?
Yes, mi ni Mkisii original.
Aya, mimi na mimi nimetoka Nyeri. Nimetoka Nyeri, Ndimaine. Umekujia nini hapa?
Nimekuja kutafuta bwana.
Kutafuta bwana. Unataka bwana anakaaje?
Tall, dark and handsome.
Hiyo tu.
Alafu
Aha.
nataka bwana anapenda madem, juu pia mi atanipenda.
Kupenda madem. Kupenda madem.
As in madem wengi.
Utakuwa jealous. Utakuwa jealous.
Si akipenda madem wengi sasa inamaanisha pia mi atanipenda.
So nipende, so like if it's me, nipende madem.
As in hiyo love tutaongeza. Yeah, uko na mademu wengi. Yeah.
Hiyo tu.
Alafu pia uko na respect.
Aha, respect.
Alafu na tudo kiasi.
Pesa. Pesa tena.
Si ala, mapenzi tutakula.
Hatuwezi kula mapenzi yenyewe.
Yeah.
So, aha, nini ingine?
We unaishi wapi?
Mimi currently niko Thika. Thika Bite.
Unaishi kwa wazazi, si ndio?
Wazazi.
Unaishi kwa wazazi, wewe umewekwa.
Mimi ni mtu anatafuta do. Sasa nakaa kwa wazazi kufanya nini?
Sasa kama umevaa kilemba ya mamako na ukavaa earring ya sistako, hiyo si ni kilemba ya mamako, earring ni ya sistako. Unaishi na wazazi na unakataa.
Hii ni kilemba.
Yeah.
Oh, we ni Mkisii?
Mimi si Mkisii.
No wonder. Kama we ni Mkisii si kilemba, inaitangwa durag.
Wherever, lakini hiyo ni kilemba.
Itangwa durag. Sikuwe kienyeji.
Alafu Nataka bwana anapenda kuongea kizungu.
Aha. Kizungu unaongea nini saa hii? So tuanze kuongea kizungu saa hii?
Eh.
Tuanze saa hii, anza. Aha, tuendelee.
Na usiku unaongea kazini ya kizungu.
As in?
Kazini, aziniongee kizungu tu yenyewe.
Fluent.
Wherever, lakini ikuwe kizungu yenyewe.
Yeah, I'm not good in English. Mi napenda kuongea sasa hii naongea kama ni Sheng nini. Tuka hiyo.
Ni sawa, mimi nitaongea tu Kiswahili.
Sasa si umeongea sana hata hujangoja niongee na mimi ndo nimekuita hapa.
Ongea.
Haya, umeniambia unaitwa Moraa.
Eh.
We ni Mkisii.
Eh.
Ah, uko shule ama unafanyanga nini?
Nauza mtura huko Mathare.
Ah, unauza mtura? Ah. Mi by the way mi ni fan wa mtura sana.
So unaweza kuja huko Mathare na kuuzia.
Unauzanga how much mtura?
Niko na customer.
Nikuwe custom.
Tunakata kuanzia 5 bob.
Sasa si labda unilipie fare. Si unataka mtu ako na do?
Eh.
Mi imagine sina pesa. Venye nakaa unaona kama sina do ama unaona nakaa aje?
Si nimekwambia wewe ni mtoto bado.
Juu uko na miaka ngapi kwanza?
Niko na 23.
23 years. No wonder. Aha, nakuelewa. Unakaa tu kienyeji.
Uko sure uko? Si ndio hiyo?
Oh, alafu hiyo ni umejipaka nini huku? Mi sipendi demu wa makeup kitu ya kwanza.
Uko? Mimi sijapaka makeup.
Hii ni nini umepaka?
Urembo. Hiyo ni urembo.
Urembo ya nini? Hebu angalia hapa na hapa ifanani.
Hiyo ni urembo. Hata hivyo in the first place mimi hata ushaanza kuniboy, sioni hata nikienda na wewe.
Nikuonyeshe.
Hiyo ni urembo.
Kuja, kuja, kuja uone.
Ni urembo.
Unajua naweza haribu hiyo sura yako na kaulimi pekee.
Hakuna, ni urembo.
Naweza kuchora 1 2 3. Unajua unaweza kuwa blackboard.
Hakuna, ni urembo.
Hiyo third.
Sema tu ni wivu tu uko nayo juu nishaanza kukukataa.
Ah, sijakataa utanikataa. Mimi nilikuwa nataka kitu kubwa, gari kubwa, mtu ako na curves, lakini chenye naona hapa
Hata mimi nilikuwa nataka tall dark.
haiwezi.
Hebu kwanza leta hiyo mkono yako.
Tall dark, kwani hii si light skin.
Leta hiyo mkono yako. Songa hivi karibu.
Utanipaka uchafu, unanishika nini?
Sawa.
Utanipaka uchafu.
Alafu mimi sipendi pia wanaume wanavaa ma sport shoes.
Sport shoe. Aha, unapenda wanavaa nini?
Yeah.
Sharpshooters na official.
Sport shoes unajua hawa ni sport shoes ni ya peleka uwanjani ucheze nao juu peleka uwanjani ucheze nao.
Sasa game gani hiyo? Hii ni ya game?
Mimi napenda hii ni ya kucheza game ball.
Are you serious?
Eh.
Unajua viatu? Si ndio maana nasema wewe wenyewe Wakisii.
Eh. Hii ni sport shoes, nani haoni ni sport shoes?
Wakisii, shida yenu inakuanga nini? Shida yenu inakuanga nini? Wewe umejiangalia, umevaa nini? Nimevaa nini? Umevaa nini? Hebu niambie umevaa.
Hii ni viatu, ni official.
Hupendi? Ah, yangu ni nini?
Sport shoes.
Yako ni nini? Na hupendi?
Viatu. Sport shoes inakuanga white.
Wacha kujicontradict.
Sport shoes inakuanga white.
Unasema hebu kwanza kula nione venye unakulanga.
Ai, kwani haujaona nikikula?
Unakula hiyo yote, enyewe unauzanga mutura. Hii kuna nyama hapo kula pia.
Mimi sipendi nyama.
Unajua lazima nikufunze hii maneno, kunywa hadi hii yote, kunywa zote once, nione. Sasa unajaza mdomo, si unajaza chakula, si mtu anakulanga polepole at least.
Nitakula hata hii food yako.
Hey, lakini si ya moshi enyewe lakini uko fine, mi siezi teta sana.
Pole pole nini? Kwani napeleka gari ya moshi?
Uko si nimeona wewe ni petite.
Petite ni appetite ama juu appetite niko nayo.
Chenye tutu. Sasa si ndio nakwambia sha shida ya kienyeji ni hii. Wewe nani alikuleta huku Nairobi?
Si nimwambia nataka mtu ungesema napenda demu ako na appetite.
Unafaa urudi tu huko.
Mbona unasema sijui petite, sijui ni what.
Petite. Hujui hadi petite ni nini?
Una short ni wana, hujui kizungu bado.
Washamba, Wakisii, shida yenu inakuanga nini? Mimi nilikuwa nataka dem mali safi, kitu kubwa, lakini sasa chenye naona hapa, ha? Usikie iwesi. Usikie iwesi.
Hata mimi sikutaki.
Lakini asanti umekuja, nilikuita date ukakuja.
Juu mimi sipendi hata mwanaume anakulanga viazi. Unaonaje viazi? Kwani ni mwanamke?
Kuna nyama, kuna nyama, hii ni nyama.
Sio hivyo, nyama hii ni kuharibu CV ya nyama. Nyama inakuliwa na ugali. Unakulaje viazi na nini nyama na vijiti zingine hapa?
Nyama kwambia nyama inakulianga. Umefika shule level gani?
Kwenye tu nimefika ni hapo.
Unakaa class 8. Unakaa class 8.
Kwenye nimefika bora nimesoma.
Hadi hujafiki unakaa class 8.
Bora nilishika kalamu, shida yako iko wapi?
Na hii life imagine anataka mtu amesoma soma.
Mimi hata sijui. Ati life nataka nini?
Sasa unakula nyama. Si wewe ndio unakula tu hizo unaita sijui waru na nyama.
Ni venye umeitisha. Mimi hata nilikuwa na food yangu.
Si ungesema hutaki, si ungesema iletwe ingine.
Nilikuwa na food yangu nimejipanga bro. Mimi nilikuwa nimejipanga hata hizi vitu zako naweza kuachia.
Aha, iko wapi? Iko wapi food yako? Si uniachie nitakula tu.
Mimi nilikuwa nimejipanga hapa. Mimi ni mtu, si umesema ni kienyeji, mimi hata nilikuwa nimejipanga.
Nianze. Umekuja na chapo?
Hata si chapo, hadi avocado.
Huyu ni nani? Hadi avocado.
Wewe enda na hizo vitu zako. Hata sitaki hiyo food yako.
Sasa utaanza kuninia hapa. Na nilikuleta date. Mtu akitangwa date anakujanga na vitu zake. Ama ulikuwa unadhani ni pesa sina?
Sio hivyo, unajua unaweza kosa kunibaia ai.
Ama ulikuwa unaona kama ni pesa sina? Hii mwili yangu si ungeitisha kisu.
Si ulisema mimi ni kienyeji.
Huyu ni na enyewe ni kienyeji. Wah. Umesema tena Shida wa Kisii.
Shida yako iko wapi?
Sasa nani nilikuita? Mi imagine si hatuwezi kaa na wewe kwa nyumba moja. Unakaa hadi mchafu.
Mbona?
Ona venye unakata na mkono, unashika tu hata hujanawa mkono.
Na sina katwa hivyo, kwani umezaliwa wapi?
Nimezaliwa kwa hosi.
Bro, utakosa bibi.
Sasa nakosa bibi aje wewe ndo
Kwanza unalelewa na mamako, unaishi na mamako, alafu bado unaleta ujinga ujinga hapa.
ulikuwa unataka nilelewe na nani?
Hadi hujui kuongea Kizungu.
Ulikuwa unataka umeongea, hebu ongea nisikie.
Better, better, I know better.
Better you know. Hiyo ndio tu unajua.
Better. Yeah.
Hakuna kitu ingine.
I know better.
You know better what? Sasa si tuiongee saa hii.
English. Okay, let's yeah, talk.
Let's speak English right now. Tuongee saa hii. Si ndio? Kwani umesikia kama nimeongea nini?
Talk, I talk. Talk, I talk.
French. I talk you talk.
I talk, I talk.
Hiyo ni nini? Acha wewe alibamba, wewe unakaa tu drama queen wewe.
English. Hakuna. We kama we nishakukata mimi hata sikutaki for real.
What baliza food uende, hata sijui nini unafanya hapo. Hebu maliza food yako.
Sitaki hivyo, mimi kwambia napenda avocado.
Kuna nyama, sasa proteins, ai.
Hii ni kuharibi, hii hata naambia waiter nifungie niende nipike ugali nikule nayo. Nyama inakuliwanga na ugali, wewe unasikia mara ngapi?
Sasa unakula avocado, utaenda aje? Lakini nitakudrop home.
Nachapua hapa nakula nayo.
Naweza kudrop, sina shida.
Mimi nilikuwa nimejipanga juu nilijua unajua wewe ni slay king, sijui ni slay king.
Sasa slaking ukikuja huku ulikuwa unajua mimi nakuja.
Ah, nilijua tu wewe hakuna kitu uko nayo.
Uslaking inaingia wapi?
Hata
Apart from, by the way, apart from kufanya mutura, kuna kitu kingine unafanyanga? Ama wewe ni mutura tu?
mtura nauza.
Unauza tu, hakuna kitu kingine unafanyanga?
Eh, hapo ukifika hapo Mathare ukiuliza Morasi Muturasi.
Moras ishakuwa di brand.
Si nauza niko na customers.
Brand ambassador wa mutura.
Eh.
Ala, hiyo yako leo ni kali. We.
Kama unipendi
Hata obvious hatuwezi enda na wewe na hii tabia, si utaniangusha.
alafu wewe hata si mtola, hata sijui nimekuja kutafuta nini, hata hana ndevu.
Amekwambia mimi si mtall, na amekwambia sina ndevu. Hii ni nini?
Eh. Hizo tu ni manyoya.
Kwani huna macho?
Hizo ni manyoya.
Unavanga miwani?
Hauna kitu hapo. Mimi hata sijaona hata hakuna kitu umenifurahisha nayo hata moja.
Unavanga miwani? Soma lebo.
Alafu mimi napenda kienyeji.
Mi si kienyeji, mi na mimi si kienyeji.
Hakuna kitu umenifurahisha. Food yako mimi nakuachia.
Lakini kuna time kula food nitakula, mi sina shida. By the way, napenda kukula. Aha.
Wewe ni mwanamke ati unakula unaitisha viazi sijui na nyama. Kwani wewe ni mwanamke?
Nataka juice, najua hujaipatana nayo. Hebu kunywa.
Siwezi kunywa vitu kama hizi.
Najua sasa leo hakuna mtu hatajua kwani umekunywa juice.
Siwezi kunywa vitu kama hizi, sijui mmeweka nini.
Unakulanga tu avocado, vitu za shamba.
Shamba kienyeji.
Juu imetoka wapi? Hiyo food imetoka wapi? Imetoka mbinguni ikakuja chini.
Nyama ushaisikia nyama imepandwa mahali?
Inapandangwa. Inatokanga kutoka kwa kupandwa.
Hata hizi ni vijiti.
Chenye kina hii nyama inatoka kwa hizo vitu za kupanda.
Unaitisha tu. Mimi hata ushanibua hata sikutaki.
Mimi na amekwambia.
Sikutaki.
Nimekwambia mimi nakutaka. Ulikuwa umebrush meno ukikuja?
Niosha.
Kuosha.
Niosha na nini? Ash.
Ash ya mutura. Ash ya hiyo makaa ya mutura.
Nitakupiga imagine.
Sasa mimi unanipigia nini?
Imagine nitakupiga eti unaingiliaje? Unaingiaje business yangu hivyo?
Sijakataa ni business by the way, napenda venye unasema ni mutura, ni job.
Unajua unaishi kwa nyumba gani ukisema hivyo unaingilia business yangu?
Unaishi nyumba inakaaje basi niambie, najua ulikuwa unataka nikuulize, wacha basi nikuulize. Unaishi kwa nyumba inakaaje mama?
Nyumba kubwa.
Sasa unajua hata nyumba zinakuwa kubwa.
Naishi single room kubwa sana.
Ah, si room kubwa. Ah, mimi hata nilikuwa expect useme unaishi.
Na niyo mtu inalipa. Wewe unafikiria kupata mtu anaishi Mathare ya nyumba ya 1500 per month.
Wewe unakaa kuishi.
Wewe unafikiria ni kitu rahisi?
Hata unakaa kuishi kwa choo wewe. Ovaka.
Ati naishi kwa choo?
Sisi.
Imagine nitakupiga.
Sasa mbona unipige mama?
Imagine nitakupiga saa hii.
Sasa unipigie nini?
Mimi hata sijui uliniitia nini huku.
Maliza chakula, maliza chakula.
Ai, mimi nakublock tu saa hii. Kwanza hata nakublacklist.
Eh, manze, uko na appetite. Uko na appetite hadi kula. Kwani unakulanga food ikienda wapi?
Kwa tumbo.
Na hiyo kwani hiyo tumbo kazi ni tissue na choo tu. Wewe hata hukai tissue.
Ati?
Sijaongea.
Unajifanya hapo unaringa na hakuna kitu ya maana uko nayo, hata huna pesa.
Sasa sina pesa. Mi ukiniona hivi nakaa kukosa pesa.
Hakuna kitu uko nayo ya maana.
Moraa. Moraa, unajua Moraa kwetu.
Hata hujavaa tai.
Sasa ulikuwa nikuje na hii na tai?
Si ndio?
Kienyeji.
Tai.
Shida ya kienyeji. Wewe nani alikuleta town sasa wewe?
Ah, mimi unanibore tu sana.
Nani alikuleta town?
Unanibore tu yani. Mimi
Wewe ni first born ama ni last born?
hiyo itakusaidia na nini juu ushanibore?
Si nijua hata kama nimekubosi uniambie, na kama uniambie uniambie.
Itakusaidia na nini?
Ni wewe ni first born ama ni last born?
Niko yote.
Uko yote?
Yote.
Yeah.
Mimi ushanibore hata sijui. Mimi hata naweza kuachia hizi mafudi. Hata nishaacha.
Juu sasa tunasemanga dem ni beautiful, ni mrembo, leta yote.
Ndio hizo. Ndio hizo.
Ni mrembo.
Ndio hizo kuchukua.
Sasa wewe tutakuweka kwa category gani?
Ati?
Category tutakuweka kwa gani?
Ati?
Hatuwezi sema wewe ni cute, hatuwezi sema wewe ni beautiful. Chenye kimekurembesha ni makeup.
Si makeup ni urembo, wacha wivu.
Si urembo, ni makeup. Na amekataa makeup.
Wacha wivu. Wewe
Mi sipendi mi napenda team natural.
Timu Natural iko wapi?
Team Natural, kitu safi, kitu safi.
Si utafute.
Angalia, safi. Unaona? Hebu jiangalie kama umepigwa pasi.
Unaongea hivyo na uko na meno kubwa kama ya mogoka.
Bombo, bombo. Umeangalia yako? Umeangalia yako? Sasa mbona unataka kulia? Sorry. Sorry Moraa, maliza avocado yako.
Wenda kwanza utoe hizo vilemba za mama yako umrudishie, sijui ni napkin basi uende utoe.
Sorry. Eh, si kilemba inaitangwa durag. Unajua hii ni how much? Unajua hii ni how much? Unajua hii ni how much? Unajua nimevaa pesa ngapi sasa?
Kuna kitu hapo umevaa.
Wewe yako naona hiyo denim jacket hiyo ni so chwani.
Mimi mambo kwanza napenda, mimi napenda mambo ya Timberland. Unajua Timberland?
Timberland sasa mimi
Kuna timber na kuna land ya kwanza live.
hiyo si class yangu. I am out of that. Hiyo si class yangu.
Hata umeniboa, hata nimekuachia hizo vitu zote ukule.
Niachie nitakula. Sasa hadi avocado hujanibakishia avocado?
Unakaa tu njaa. Unakaa njaa.
Ati nakaa njaa.
Unakaa tu njaa.
Angalia tumbo, umejiangalia wewe.
Sasa sijui nimekuja kufanya. Wewe na kublock list ni ku green list, white list.
Look at yourself. Hold you. Hold you.
Tafuta, unafikiri utapata bibi?
Bombo, hakuna kitu iko hapo.
Sisi ndio tuko. Sisi ndio tumebaki.
Hakuna kitu iko hapo.
Sisi ndio tumebaki, mimi nimeenda.
Bombo, kwenda. Hakuna kitu iko. Unaweza niambia mimi sijui nini. Sasa ni unaangalia kwa bag yako inakaa ya shosho.
Hata hebu nipe fare hapo wewe.
Nikutolee fare wapi? Kwani mutura ikulipangi? Mutura ikulipangi? Hii mwili, hii siwezi taka.
Unaona hii ngumi? We.
Wajua hata venye nguni hukunjwa. Wewe peleka unini huko.
Kwenda huko.
Peleka ugishagi hivyo.
Nini unajifanya hapa?
Wakisii sijui shida yenu inakuwa gani?
Ndio hizo nimekuachia ukule unaona hata una mwili, hata una six pack.
Hizi nakula zote. Sina mwili, angalia hii tumbo. Hey, mambo mrembo.
Poa sana.
Uko aje?
Niko fiti.
Welcome.
Thank you.
Welcome kule chakula.
Mm.
Alafu unaitwa nani?
I'm craving.
Hmm?
I'm craving.
Craving.
Yeah.
Craving.
Craving, craving.
Oh, craving.
Craving Nyamuita.
Ha, nilikuwa nimesikia craving nishindwe craving tena zimekuja hapo unafanya nini craving?
You know, actually, craving comes from Congo, DRC, Bukavu, yeah.
Kongo. So wewe ni Mkongolese?
And my mom is a Kenyan from Kisii. No, so I'm half caste of a Congo and a Kisii.
Oh, wewe ni Mkisii?
Yeah.
Ala, aha.
Mm.
Unafanya nini? Na hukuli?
Kukula. What is this?
Unafanyanga nini? Like what do you do? Are you a student?
Actually, I'm just working.
Working? Unafanya job gani hiyo?
Eh, ya kukata mboga.
Kukata mboga.
Eh, mimi mama mboga.
So wewe ni mama mboga. Unawakatakata.
Nakatakata.
Aha.
Eh.
Alafu umekuja kufanya nini huku? Uko single kweli?
Eh, actually niko single.
Yaani huko nje hakuna mwanaume ameona hii the curvy.
Actually, iko fine, but haijafika ile kiwango nahitaji.
Hadi nimekuona ukiingia nikaona hey bwana, hey, mali ni safi, ndovu ni kuu.
Mm. Usijali, hii ni kubarikiwa.
Kitu ni legit.
Hii ni kubarikiwa mwanangu.
Ah, unakulanga nini?
Eh, hii ni kubarikiwa.
Tuambie masista wetu pia sisi wakule huko nje.
Hii ni kukula tu sukuma, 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 kabeji.
Wao ukiwakatakata unakula zikiwa mbichi ama zikiwa ala zinakuliangwa hivyo.
Yaani yeah, zikiwa mbichi. Yeah, kachumvi tu peke yake.
Kachumvi tu. Ukitoka hapa huu umeshiba.
Eh, na avocado juu.
Okay, aha.
Mm.
Hebu kula. Kula.
Thank you.
Mhm.
Mm.
Mimi naitwa Kevo, I am Kelvin Kimaro.
Mm. Mm. Mm.
Nimetoka Nyeri, Karatina, Ndimaine.
Mm. Mm. Mm.
Mi ni first born.
Mm.
Mimi nafanya job, I am working.
Mm. Mm.
Though sijaajiriwa, mi sipendi kuajiriwa.
Actually unafanya kazi gani?
Niko na job yangu. So like mimi ni online writer, niko na account zangu.
Mm. Yeah.
Bado nafanya account ingine inaitangwa transcription.
Mm. Yeah.
Mi ni content creator.
Yeah. Oh.
Kwa hiyo mambo na online writing, mi si writer.
Mm. Eh.
Nachukuanga job napeana.
Unachukua job unapeana.
So nachukua ka order kutoka huko napeana.
Mm. Wow, that's good.
So unafanyanga job usiku juu unajua tunawaka na time ya majuu. So sijui kama utatake it like mchana uko kukatakata mboga.
So it's like umera.
Mchana mi nakuanga nimelala juu ya job yangu, lakini saa 8 naamkanga kwenda kutafuta content.
Mm.
Usiku ndo mi hulala. So ukilala, mi nitakuwa nafanya job.
Mm. So it's like unaweza nipea job, niache mambo ya kukata mboga, alafu nikuje on your.
Nikuonyeshe?
Yeah.
Si kukuonyesha, meta na kupachizia kila kitu na kutengenezea ofisi yako kwa nyumba.
Mm. Mm.
So kitu yako itakuwa tu kuamka, kwenda kwa mashine yako.
Mm. Kwanza how old are you?
Old. Mi niko nakaa ngapi?
Mm. Unakaa like uko na 21 years.
21.
Yeah.
Nakaa that young. Do I look that young?
Yeah, exactly.
Uko na ngapi?
I'm 29, almost turning 30.
29. You 29 years.
Yeah.
29 years.
Mm.
Unakaa joka na maisha. 29 unafanya nini na hujaolewa?
Actually, wanaume hawapatikani bana.
Lakini venye nyinyi wa Kisii siku hizi mnachoma.
Si tunachoma ama upatikani.
Mnachoma sana.
Sisi hatupatikani. Sasa unajua ratio is 1 to 7 lazima.
Yeah. Unajua actually wanaume wa siku hizi wamekuwa wajanja. Yaani hawataki relationship yenye inaenda long.
Ni nini mlifanyana na your last boyfriend ama man?
Your last boy alikuwa like, yani alikuwa like si mtu mwenyewe ako na uwezo yenye nataka hata kama niko mama kukata mboga.
Uwezo, yani unajua uwezo ni mingi, ukisema uwezo kuna hii kitanda, kuna doo.
Yaani alikuwa chini kifedha. Alikuwa chini, ai kwa kitanda naye alikuwa sawa.
So alikuwa fine.
Alikuwa fine, thank you. Yeah.
Ala. So pesa ndo ilikuwa shida.
Yeah. Pesa nilikuwa shida.
But ungemsaidia, so like ulikuwa unampenda?
Sasa nilikuwa nataka mtu at least aniinue kutoka kwa kukata mboga, at least anipandishe juu kiasi.
See, I think si mngeinuana, like watu hutoka chini na wana make it.
Sasa instead ningemuinua, alikuwa ananirudisha chini.
Kukurudisha chini aje?
Ile yangu yenye natengeneza ndio namprovidea.
Alikuwa job yeye.
Aka alikuwa job like ile ya kuhustle hustle tu, job mzuri hivi hivi.
Ni hustler.
Yani sijui kama ni hasara kama wewe, but naona tu you look like you are some a bit, but hujafika kidogo quality yenye nataka.
Sijafika ati I beg your pardon.
Actually hujafika quality yenye nataka. Sijafika ile quality yenye nataka.
Ulikuwa unataka gani?
Nataka mwanaume ambaye anakaa official official hivi.
Ah, mimi na official ni hizi. Mimi hata sinanga official we.
Eh, upendangi hivyo.
Mimi napenda tu kuchapa look.
Alafu mwanaume mwenye ako na mandevu hivi kidogo, mandevu mingi, amenyoa.
Hakuna mahali naenda kwa ofisi. Ofisi yangu iko kwani. Kwani hii ni nini, hizi ni kamba?
Ah, hizo ni kama nyanzi za Kisii za kujenga nyumba zile za ushago.
Ala.
Ana mingi. Alafu amenyoa side pants.
Hizi ni nini? Unaona kama nimenyoa na panga.
Ah, yako bado. Yako iko na laini moja kama ya waya.
Ulikuwa ni zinafaa kuwa mbili. Umetoka Kongo kwenye nasikia umetoka zinakuwa na tatu.
Yeah, at least iko white. Si unajua venye Congolese how they is, si tatu.
Aha, ngapi?
Si una understand venye Wakongo wananyoa ama the Nigerians guys.
Sijui, oh, mandevu mob. Na sasa si basi nitabakisha basi zimee zikikaa hivyo venye unataka.
Yeah. Eh, hiyo kitambo zimea pana itakuwa ni miaka ngapi?
Si umeniambia uko 29. Mimi niko 25, imagine.
Yeah. Uko 25. Unaona aje hiyo relationship yetu inaweza ingiana?
Unajua sasa mimi sasa wewe naona venye inaingiza ingiana vizuri juu kitu ya kwanza mali ni safi.
Wow, thank you. I appreciate this.
You hippie, you fine, uko pretty pretty.
Yeah. Thank you.
Alafu
Yeah.
kidogo kidogo umeniambia unataka mtu ako na pesa.
Yeah.
Hakuna kitu ingine, so like
Na drive.
gari niko na, uliona nikikuja na nini? Machine.
Umeona nimekuja na nini? Hata kama mimi ni mama mboga.
Sasa umekuja na Probox imejaa mboga nyuma.
I do drive actually. These are my kids here. I usually drive.
Sasa umekuja na wewe ni mama mboga, umekuja na Probox.
Hata kama mimi ni mama mboga.
Kwani kwanza nilikuita hapa kwanza uende soko ama alafu ukuje hapa ama?
I usually drive actually. Mimi ni mama mboga but na drive.
I do drive too. I do drive too.
I used to have my own car actually.
I do drive too. Niko na gari yangu pia.
Okay, that's good.
So uko na yako, niko na yangu, lakini yako ni ya kubeba mboga.
Yangu ni Probox ya kwenda soko ya kubeba carrot na nyanya na minji.
Na ndio umekuja umekuja kutafuta bora la Probox.
Yeah, exactly. At least nitoke kwa bro.
Unakaa nyumba ya pesa ngapi? Unakaa nyumba ya pesa ngapi?
Nyumba usijali, nakaa nyumba ya 800 tu.
800 per month.
Huko Kibra, hey.
Kwani ni buff?
Ah, usijali ni choo tu.
Lakini huko nitakutoa, usijali.
Utanitoa?
Niko hapa juu ya story.
Unaweza nipeleka nyumba ya 3 bedroom.
Sasa hiyo ni kidogo, mimi niko na nyumba ni shamba ya shamba. Mimi kazi yangu.
Actually, ingekuwa tu niweza at least unijengee kibungaro, hata kama ni Kilelewesho, hata kama ni Runda, at least niache hii maisha tu ngumu ngumu.
Sasa ndio hiyo naona hii mali hata hufai kukuwa umevaa hivi, sijui umevaa aje. Nitakuchange tu.
Utanichange?
Wewe unakaa pretty.
Actually, hata uniandikie maid actually, nimechoka na hii maisha.
Mimi nilikuwa nataka dem kama wewe mwenye nataka kufungua channel ya couple, so like nikiwa pale tukitesa na wewe itakuwa fine.
Wow, nita appreciate by the way.
Na pia tukienda ku hiyo content creation yangu niende na kitu presentable tena, nisiende kama nakuficha nikuachange kwa gari.
Wow. Yeah.
Unaona hiyo story aje?
But utakuwa unanibray.
As in
As in ukifungua hiyo channel YouTube yako ukiomoka, mara uko na mademu unasunguka, mara pale, mara kule nasikia tu.
madem nayo lazima. Unajua hii maneno, acha nikwambie hii maneno.
But lazima utanionyesha ile deep.
Sasa sio tutakuanga na wewe sasa tuko na obvious niko na channel tatu na manage.
Eh.
Niko na channel tatu na manage.
Sasa mimi utaniachia moja nitakuwa na manage na wewe ubaki na hizo mbili.
Si moja, obvious ukiingiza bibi kwa kazi yako obvious unajuanga itaharibika tu.
Inako eh.
So mimi nafanya na channel Chokosh Entertainment, niko na Kwang Comedy na The Kimaros TV. Lakini nimeona kitu iko safi, mali ni safi, kitu iko legit. Hapo mwisho tutaongea tuone venye
Kitu cha kuuliza moja, kwenu mko wangapi?
si tuko watatu.
Mko watatu? Wewe ndio umesema first born ama last born?
Mimi ni first born.
Wewe ndio first born.
Na ndio maana nime achieve hivi ndo nijengee hao wengine wetu njia.
Wazazi wako wote ama
Wako, niko na baba na mamangu.
wako within Nairobi ama wako Ocha?
Wako Ocha, mimi niko huku.
Wote second born?
Oh, nimeona uko fine.
Yeah.
Ndovu niku. Wacha nionaone kitu ni legit, wacha nionaone venye itakuwa, alafu nitakwambia si tutapatana.
Yeah, tutapatana.
Sio lazima juu ya hiyo maneno ya hiyo nyumba unataka.
Sasa tunapatana aje?
Mi sina simu na nicall unanipata aje?
Tutaongea tukimaliza hii. Nitakubuyia kitu tukitoka hapa naenda nikubuyie simu alafu hata tunaweza left kwangu.
Unanipatia simu iPhone what?
Yenye tu unataka, pesa iko.
Yenye tu nataka. Okay, I will appreciate it by the way.
Okay.
So thank you.
Nice meeting you.
Yeah, you too. Yeah.
So mimi ndo nakula.
Unakula. Sasa hii chakula hata kama mimi ni mama mboga.
Siko fine.
Si fine vile. I wish wangenikatia cabbage hapa.
Mama mboga unajua umeniambia mambo mrembo.
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Susan.
Susan. Susan, umetoka wapi Susan?
Naishi Mara.
Mara. Umekuja hapa kufanya nini?
Nakuja kutafuta bwana ama
Kutafuta bwana. Nataka bwana anakaaje?
okay, nataka venye ananika chali na kayo.
Yo.
Yeah.
Aha.
Kuna dread, some tattoos.
Dredi. Aha. Aha.
Alafu wapati kila weekend.
Mtu anapenda sherehe.
Kila weekend.
Mimi naitwa Kevo. Si Kevo na Brian. Kelvin Kimaro. Sasa usiniite Kevo, niitange Kimaro.
Kimaru, kutoka wapi?
Nimetoka Nyeri. Ndimaine. Karatina.
Okay, wewe ni Mkikuyu?
Mi ni mcute, mi ni cute be.
Okay.
Na unakaa cute na smile poa. Ona dimples.
Guy, thanks.
Oh, una blush. Una blush.
Usifanye nishinde kuongea.
Hapana, ndio food hapo. Kula.
Okay, thanks.
Nakuleta hapo kula.
So, mi nilikuwa natamani hivyo. Hata time uliingia na gari, yeah, nilijua you're my type.
Uliniona nikiingia?
Yeah.
Ulinionea mbali. So si hata ungeniambia tusikuje hapa tuende kama tumeenda.
Sio sio MW ni yako. Okay.
Unafanyanga nini Susan?
Okay, I'm a businesswoman.
Business, unajua business ni mingi na inaweza kuwa ya kuuza kama bangi.
No, okay, niko na boutiques.
Boutique.
Yes.
So utanipigisha luku.
Mm.
We go to go. Utanipigisha luku safi.
Yeah.
Uko na boutique nini ingine?
Just ile boutique na some cosmetic.
Cosmetics.
Nafanya pia beauty.
Beauty. Ukiniangalia hivi ni unaweza nifanyia?
Si nakupeleka fanya kila kitu ukitaka body massage.
Ah, massage kwanza hapo. Ah, massage kwa nyumba. Mimi nishapata bibi.
Ah, okay.
Aha, Susan, mimi nimekuambia naitwa Kevo.
Yes.
Mimi ni first born of three. Tuko watatu. Niko na mom na dad.
Yes.
Nimekuambia nimetoka Ndimaine. Sasa hivi naishi Thika, Wite. So mimi pia ni businessman. Hutaki kujua business gani?
Business gani hiyo ndio nilikuwa nataka.
Oh, mimi nimejiajiri, niko na biashara zangu kwa nyumba. Ofisi yangu iko kwa nyumba, kila kitu nafanyanga kwa nyumba.
Okay.
So nafanyanga online.
Online. Wewe ni writer?
Online si writer, napeanga writer jobs. Mi ndo kila kitu.
Wow, si mbaya.
Nachukua job, nachukua orders kutoka kwa client wangu, nawape job, napea writers sasa wanifanyie. Bado nafanyanga transcription.
Uko na account?
Niko na accounts, mi ni account holder. Na bado natengenezanga accounts nauza.
Okay. Ni mtu uko na doo zako.
Na bado nafanya, mi ni YouTuber, content creator. Niko na channels tatu sahii nashughulikia.
Wow, hiyo ni poa. Hiyo ni poa.
So kwa hizo channel mimi ndo na direct.
Mhm.
Vitu ka hizo ideas ziko hapo. Ni za comedy, kuna Chokosh Entertainment. Kuna ingine nimefanya fanya kitu naona by the way naweza kuwa actor. Inaitwa Kwang Comedy na The Kimaros TV. Ukienda hapo hivyo jioni utaenda uangalie. Utaona kitu ni legit.
Wow.
Alafu, other than that, nimekuja hapa kutafuta mali safi.
Amesafisha part.
Girls.
Okay.
Kitu safi, kitu hata nikitokea nayo kwa maboys wangu, ma big boys wangu, watasema yenyewe Kevo, ndo vuni kuu, ndo ule msee.
Mm?
Umetuletea kitu legit.
Eh.
Kwanza napenda tattoo. Uko na tattoo hapa?
Eh, niko na tattoo.
Oh, uko na tattoo. Inakaa smart, unakaa smart.
Okay, asante.
Alafu light skin.
Pia wewe simuona uko nayo?
Mimi niko na tattoo. So na mimi inakaaje?
Nini hiyo tattoo yako ni gani kwanza?
Unaona kama ni nini?
Umefunika sioni po. Like inakaa kichwa something like sielewi.
Ndio hiyo hapo. Kichwa ya nini? Tiger.
Yeah, tiger. Oh, ni tiger.
Ah, mimi ni beast bwana.
Okay.
Ah.
Ah, hiyo ni poa.
Alafu napenda tu dimples twako. Uko na tu dimples, hebu smile tena.
Tuende zangu.
Acha kublush.
Sikia.
Alafu napenda mtu crazy like tukiwa kwa nyumba ni mushene. Napenda mtu mushene. Si ati kwa nyumba ni kunyamaza na nini na nini.
Umetulia.
Mi ni mwenye tukiingia kwa nyumba mimi ni mchokozi sana.
Mm.
So natakanga tunakula mushene. Hata kama ni kulala tunakosa kulala siku mbili juu ya mushene.
Ai.
Kicheko hadi unahisi La ndani ya law, eh?
Na mtu anaenda job kama mimi sasa si mimi niko job nafaa nilale.
Nafanyanga job usiku, so mchana naweza kuja kukusaidia hapo hivyo.
Na mimi?
Usiku tukifanya mambo yetu, unajiekelea dakika kadhaa alafu unakuja kunisumbua.
Ah.
Alafu hadi usiku naweza kufungua ikuwe nini yako ya side hustle yako.
Eh.
So to grow pamoja sasa mimi na wewe.
Okay.
Hata gari ukitaka tutanunua tu. Si sasa tukiwa na wewe boutique na account zangu.
Pia mimi natamani by the gari.
Lakini sasa yangu itakuwa yako.
Eh.
Unajua ni machine.
So tutaishi wapi? Tutaishi Thika ama tutaishi Mara?
Tutatafuta kwenye tutanunua nyumba.
Si tuishi Kilimani?
Kilimani tutapata?
Ah.
Tukifanya kazi na kwa bidii sana. Hakuna mahali hatuwezi ishi Kenya.
Ah.
Kwanza mimi, alafu nikuulize swali moja.
Niulize.
Unapenda sherehe?
Weekends peke yake.
Ha?
Weekend peke yake.
Ati?
Weekend peke yake.
Weekend si weekdays? Juu ya nini mbona si weekdays?
Job. Niko job.
Si kwani unafanyanga job hadi usiku?
Tuna survey like na nikipatrol na kwaga weekend, weekdays.
So siwezi kupeleka like dinner date.
Dinner, yeah, tunaweza go on night but si kila night once na.
Lakini weekend yote ni sherehe.
Na weekend mimi niko free.
But hata mimi ndo nafanyanga juu mchana kitu from saa 8 hapo hivyo nafanyanga after nimetoka kushoot shoot hapo hivyo na nimemaliza kupanga. Sasa nimekwambia nafanyanga job usiku, so naweza lala from kitu 7 morning to 2. Kutoka 2 naenda kwa kutafuta content.
Okay.
So tunaweza labda hadi sometimes tuende na wewe wakuone, waone mama, kitu ni legit light skin. Usha qualify, imagine. Uko na dread, niko na dread.
Niko na earrings yako, uko nayo?
Aha, uko na hiyo, niko na hii. Tattoo, tattoo.
Uko nayo?
Alafu pia look pia si mbaya, si mbwakni. Kuna mwingine alikuwa hapa man.
Mm.
Hata nilikuwa karibu nishindwe nilileta nani hapa, mbona ukuli mama?
Okay, mi niko poa.
Mbona ukuli?
Nataka tumalize. Ya tutaongelea mbele hiyo story ingine.
Unataka tumalize tuende am?
Yeah, nataka nimalize tuende.
So tumalizange chenye tunafanya to left.
Yeah.
Alafu wewe ni first born, second born?
No, I'm third.
Nani third born? Out of?
Four.
Almost last born. Mimi nimekwambia mimi ni first born. Lakini unakaa poa.
Mm.
Hadi look yako, clad yako pia si mbaya.
Okay, thank you. Nakaa official ama nakaa hivyo hivyo?
Uko fine.
Asante.
Uko fine. Si as long as uko na boutique utakuwa unanipigisha luku.
Yeah, hadi viatu niuza. Na naona nimevaa viatu expensive.
Kiatu.
Mm.
Hii wacha tu tuachane tu na hiyo.
Zinaitwa Air Force.
Air Force.
Okay.
Yeah.
Oh, hiyo ni poa. Nimefurahia kukuona.
Hata mimi nimefurahia kukuona na kukuja. Thank for attending my date.
Pia mimi nimefurahia.
Hata nishapata bibi in fact. Sijui tunafanya nini hapa.
Ni twende.
Tunafaa tu to left, tuende tufanye mambo yetu na huko.
Okay.
Tunafaa tufanye to left, tuende tufanye mambo yetu huko 1 2 3. Mwaka ikifika tujue ni aje. Lakini tutapangana wetu tutajua, lakini mimi kwangu mimi nishapata perfect match wangu.
Oh, pia mimi nimepata na nafurahia.
Kwanza mimi sikuwa na expect nipate kitu safi hivi.
Oh.
Light skin, dready, facts, tattoo.
Pia mimi nimebambika sana.
You cute, you cute, you cute lol.
Thanks. Okay, thanks.
Alafu una smile poa pia.
Thanks.
Mambo, uko aje?
Poa, niko poa.
Unakaa fine, naona ni big machine.
Eh.
Unaitwa nani?
Naitwa Emily.
Emily.
Yeah.
Umetoka wapi Emily?
From Meru.
Wewe ni Vaita Murume.
Kabisa. Na stay Satellite.
Satellite.
Yeah. Niko na job yangu.
Job yako.
Yeah.
Mimi naitwa Kevo.
Kevo.
Kelvin Kimaru.
Hey.
Usiniite Kevo. Niite ni jina yangu, mbona nikatae?
Pana, sijakataa, sina kuuliza tu.
Kelvin Kimaru.
Eh.
Mi ni first born. Tuko watatu. Kwetu ni Nyeri, Karatina, place inaitwa Ndimaine.
We ni Mkikuyu?
Ni cute be, pesa.
Okay. Pesa. Haya.
Ukisikia Kikuyu ujue mapesa iko.
Wakikuyu wanakuanga wastingy sana.
Stingy juu tunawatafutia riziki man.
Hizo pesa mtapeleka wapi mkipata?
Si tunatafutia watoto wetu na mabibi zetu na familia zetu pia tuwasaidie.
Oh.
Nimekuambia kwenye sahii naishi Thika, Place inaitwa Wite.
Okay. Haya, mimi sasa Nataka nimekuja hapa kutafuta mwanaume.
Mwanaume anakaaje?
Yes.
Na
But nataka mwanaume mtall,
aha, anakaaje mtall?
awe mdark but si sana,
Awe mdark. Dark si sana.
na awe msocial, mwenye anaongea sana, Mwenye anapenda,
Msocial. Kupenda nini? Unajua ni vitu mingi naweza penda.
caring.
Oh, juu umesema tu kupenda. Ni vitu mingi naweza penda. Kupenda nini to be specific?
Mi si unafaa unipende.
Unajua sasa wewe ukiwa big machine, oh, ni wewe napenda.
Yes, unafaa unipende, unionyeshe mapenzi.
Oh, unajua ni vitu mingi, unajua kusema kupenda ni vitu mingi naweza penda kwako.
Mi sijasema upende wengine, mi unipende.
Sijapenda watu wengine, wewe unajua to be ulifaa kukuwa specific ni nini nafaa kupenda.
Unaweza kuwa umependa vitu lakini nasema uwe mpenzi, uwe na mapenzi kwangu.
Nikuwe kipenzi cha ngoro chako.
Yeah, uwe na mapenzi kwangu, uwe understanding.
Ukiniangalia hivi unaona kama na fit, hebu nipe do's na don'ts zenye hutaki ukiniangalia hivi.
Kwa dressing code uko sawa.
Eh, niko legit 100%.
Yeah.
Thank you. Next.
Uko na ndevu.
Niko na ndevu.
Yeah, napenda.
Aha, legit. Aha, thanks.
Shinda ni eti uko mfupi kidogo.
Hata nikikuwa mfupi, kuna kwingine si kufupi.
Sasa nitakuwa nakuinamia hivi nikikupea hug.
Si nitakuwa na kanyanga mawe ama stool. Sitakuwa na kanyanga mawe ama stool.
Alafu kitu ingine
Alafu nakaa, aha.
sitaki hiyo hao wanaume wa maparty party.
Hupendi sherehe?
Sitaki hizi maparty hizi eti unaenda night.
Sherehe.
Sherehe napenda. Kuna sherehe tofauti tofauti.
Aha. Aha. So hupendi sherehe like nimeenda na maboys, tumeenda kuchill out with the big boys.
Hapana, mi sipendi hivyo. Hiyo ndio utaenda ukiendanga.
Sasa kwenda nikiendanga aje si najua kwani hutakuwa umenitrust? Trust mara.
Trust nini? Wasichana huku nje wanatafuta mabwana wengi.
So nakaa kutafutwa.
Mi sijui, we ndio
Sasa kama nakupenda hata nikienda huko hivyo nje si najua niko na mama kwa boma, kwa nyumba.
nao wengine watakupata huko.
Sasa si hao wachana na hao, si as long as mimi najua niko na yeye ni nini ingine.
Pana, kama ni party tunaenda sisi wawili.
Sijakataa.
Alafu si mwanaume mwenye atapeleka bibi ushago, alafu ati anaishi huku Nairobi.
Aha. Na nilikuwa napanga niende nikununulie kashamba na nikujengee, nishajenga ocha in fact. Niende nikuwekee huko, sikia nikuwekee huko na tung'ombe.
Ulinioa uniache ushago?
Ona kwanza mwili yako venye iko poa.
Mi si wakulima tafadhali.
Unaweza niangalia, unaenda hii mwezi unaangalia tung'ombe twetu tumbuzi. Alafu unarudi next month, tunakuja tunashughulikiana kidogo. Alafu unarudi na kurudisha.
Ai, hapana, kama unaenda mahali unaenda unaenda na mimi, si unaniacha.
Na mimi kama nataka mtu wa, mimi nataka mtu wa kukaa na yeye tao. Ama as in kukaa, as in mtu wa kukaa ocha.
Kukaa aje?
Lakini atakuwa na shift shift hivi. Alafu kuna kitu sijakwambia.
Kama ni ya ocha hapana, mi sitaki.
Kuna kitu sijakwambia.
Niambie.
Niko na mtoto mmoja.
Ai,
Niko na boy anaitwa Dalton.
miaka ngapi?
Si ako 6 months.
Sasa 6 months na hauna bibi?
Mi sina bibi, si ndio maana niko hapa na ndio maana nimekuita.
Alafu mbona ukaacha mwenye alikuzalia?
Sasa sipendi kuna hujaniuliza chenye napenda, so you are rushing into things na hujaniuliza swali.
Sawa, hebu nieleze unapenda nini kwa mwanamke?
Mi ndo mi nimekuuliza. Mi chenye napenda kwa mwanamke napenda big machine. Big machine.
Okay.
Hata ukikuwa mkubwa usinidharau, nafasi ya dereva ni ile ile tu.
Aya.
Si unaelewa tu.
Le.
Aha, napenda big machines. Dem funny, si mtu kwa nyumba boring.
Okay.
Napenda dem akiwa kwa nyumba akitembea hata nikigonga na smile si ati anaanza si unaona.
He.
Eh, ukitembea tu kwa nyumba nikiona mali safi yangu.
Ehe. Kwa nyumba, kwa nyumba.
Hata nje si ni yangu.
Hapana, kwa nje hapana.
Hata nje ukipita hivi ni
Hapana.
as long as kitu ni yangu ni yangu.
Ai. Ehe. Hiyo ni yako.
Kwa nyumba. Aha. Alafu napenda dem mwenye atani support, dem humble, God fearing pia. Unaendanga church?
Yeah.
Gani?
Mimi ni Christian.
You're a Christian?
Yes.
Hata mimi ni Christian, so God fearing. Alafu napenda dem yaani kitu legit tu, mtu ananiheshimu tu na anaheshimu familia yangu vile pia nitamheshimu na niheshimu familia yake.
Hai. Hapo uko sawa lakini hapo kwa ku.
Lakini mimi napenda machine kubwa, gari kubwa, kitu nitaendesha, kitu nitaendesha nisikie yenyewe.
Alafu cheki, unapenda vitu kubwa, lazima uprovide.
Alafu hukuli sijui kwa nini, mbona hukuli na nimekuletea food?
We nitakula.
Hapana.
Nilikuwa nataka kusikia taste yako kwanza.
Mimi nataka kukuona ukikula.
Acha nikule hii.
Let me see how you eat. Mbona hukuli?
Kukula si mtu anakula tu. Kwani naogopa kukula?
Hupendi kukula na venye uko na mwili inakaa chakula. Unajua haijajengwa na mbao.
Unafikiria wenye wanakuanga na miili kubwa ndio wanakulanga?
Unajua haijajengwa na mbao. Ama imejengwa na nini?
Mwili.
Unajua ni vitu mingi Unajua ni vitu mingi sana zihujenga mwili.
Mwili haijengangwi na mbao.
Ni venyewe chakula ni tamu.
Lakini mbona unakula waru?
Mbona sikula sikuna nyama?
Hai, wanaume ukikula waru sasa shwale. Na mimi nipende waru.
Waru, waru ni food as long as kuna proteins hapa hivi.
Na wewe je? Mm.
Hii ni ya leo tu.
Mm.
Tukienda huko nitakula samaki, ngwashe, nduma, njugu, uji.
Mm. Mm.
Juu hii gari, hii si kidogo.
Eh, lazima.
Inahitaji hata diesel hii si ya petrol.
Inabidi.
Si unaona?
Mm.
Alafu na smile poa. Hebu smile tena. Oh, hebu niangalie.
Ah, unafanya ni blush.
Hebu niangalie. Oh, hadi umeinama.
Oh. Ah, wewe utafanya ni blush.
Lakini uko legit. Mimi nishapenda the fact that you hujaniambia unafanyanga kazi gani.
Mi nimekuambia, nimefungua boutique yangu.
Uko na boutique, utanipigisha luku vile inafaa.
Kabisa. Naona inakutoa. Mm?
Niko fine.
Uko fine.
Una hapa so utafika bei like nikitoka kwa nyumba. So nafanya kazi yenye nadu, hujaniuliza, acha niache kiherehere, hujaniuliza kazi yenye nafanya.
Mm. Kuna mambo mingi lakini ni sawa. Mimi sasa hebu nieleze kazi yenye unafanya, una earn pesa ngapi?
Mimi unataka kujua pesa yangu?
Mm. Nione kaa utaweza na.
So mimi ni nafanyanga online writing, niko na accounts, napeananga jobs like assignments zikikuja nachukua ka order, napea writers, nimeajiri watu.
Mm. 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 So unafanyia kazi kwa nyumba?
Ya, mimi nafanyanga kazi, ofisi yangu iko kwa nyumba.
Ai, sasa sitakuwa tunapigana kila siku.
Tunapigana kwa nyumba na unaenda, tunapigana na unaenda job. Si unaenda job unaniacha kwa nyumba unakuja jioni.
Mm. Na siku yenye niko off.
Si ukiwa off tuna have fun.
Alafu si kazi ni yangu.
Tuna have fun kwa nyumba. Alafu hadi naweza kutengenezea nini kwa side hustle kama side hustle.
Hey.
Alafu nafanya YouTube, niko na channels by the way, mi ni content creator.
Mm. Mm. Hiyo ni good work.
Content creator, channels YouTube, that is hadi niko na account ya transcription na writing.
Mm. Mm.
Nimekwambia content creator nafanya kitu safi sana hapo hivyo YouTube, utaenda kucheck Chokosh Entertainment.
Kreta, eh.
Na nimekwambia niko na mtoto mmoja, so natafuta mtu atanilelea mtoto wangu vizuri, hata niangalilia 30s nikimchukua.
Kwa mtoto ni sawa, bora usirudiane.
Na sipendi mama's girl, sipendi mtu wa mamake.
Hakuna shida.
Ati kitu kidogo tukikosana mamako, kitu kidogo tukikosana mamako.
Na wewe pia,
Shida napenda shida. Na ndio maana napenda sisi kama nimekuwa wewe ni wangu, nisikize, tusikizane. Si kitu kidogo mamako, kitu kidogo mamako. Na mamako hafai kuingilia relationship yetu.
we sasa, hapo uko sawa kwa kila kitu but uko na mtoto.
Kukuwa mtoto kwani mtoto si kidonda, si ako na mamake penye atafika kwa kulelewa, tutamchukua tumlee kaa wako.
Mtoto ni mdogo. Hakuna time
So lazima unipende na upende mtoto wangu. Ni kijana, ni babangu.
Hapo. Hapo hapana.
Utaweza mtu ako na mtoto?
Hapana, nataka mtu hana mtoto.
Sasa na venye uko nini na venye naona uko. Si ulikuwa unataka pesa, pesa iko, nilikuwa natafuta wa kutumia.
Hapo taongea.
Tutaongea, lakini mtoto utaniangalilia vizuri.
Mm. Sawa.
Utaniangalilia. So kama utaniangalilia, mimi naona we good to go. Si tutoke twende home mama.
At home.
Si tunaenda kwanza tuongee, kwanza tuende place ingine sasa tuongee vizuri. Tupange mambo yetu na familia yetu na maisha yetu venye itakuwa.
Haya, twende basi.
Hey, mimi naona ndovu ni kuu, nimekuambia napenda big machines.
Bora uweze kurembesha.
Kurembesha si shida, si nakwambia pesa iko.
Sawa.
Na bado nimekwambia pia mimi asubuhi unasikia mauji, manjugu na kila kitu hizo vizuri, makasava.
Uji ya asubuhi.
So gari nitaendesha vile inafaa. Mi si quack driver. Niko hadi na license ya gari kubwa.
Haya, sawa basi. Naona naweza.
Ah, niko na license ya gari kubwa. Hii nita drive vile inafaa.
Mm.
Hii hata si 80, hii hata haifai 80. Inafaa inagonga 160 ama 180 ama 2 so huko hivyo mbaya sana.
Okay. Sawa basi.
So guys, nimekuwa kwa date na madem wanne. That is Moraa, Clivin, Susan and Emily. Na wa kwanza alikuwa anaitwa Moraa. Moraa, he, dem amekuja na avocado kwa date. Amekuja hadi na chapo na food yake. So Moraa, mimi sioni venye tunaweza endana na yeye.
Manze nimetoka date na Kevo, mi sijampenda hata, mi sipendi broiler. Manze mtu anafunga napkin kwa kichwa. So mi sijaangukia bwana, mtu anaharibia nyama CV, ati nyama na viazi. Nyama ni ya ugali. So sijaangukia bwana, I'm still single, wenye wananitaka waingie inbox, watafute Moraa. Acha tu nijikaze, hizi nguo nilikuwa nimebeba za sleepover. Acha tu nirudi home. Nimekuwa heartbroken. Broiler, ah, wa.
Wa pili ni Clivin.
Clivin hakuwa mbaya, alikuwa dem alikuwa na hips, alikuwa amebeba, dem ni mali safi hapa. Lakini ikifika hapa though tunaweza tumia yangu. Ako fine. Clivin ako fine.
By the way, Kevo amekuwa mpoa. He's a nice guy actually. Until nimempenda but sijampenda sana cause ni young in terms of age. So like sijaangukia mtu. Still I'm single and still I'm searching.
Susan, dimples, mtoto ni mrembo, ameumbwa, dem ako fine. Pia kamwili kako fine, flat tummy ndo hiyo, alafu dem hata venye anaongea, yani tuna rhyme tu kila kitu, tunafanana.
Mi my date imekuwa poa. Nimemeet Kevo, amenifurahisha, is the test nilikuwa nataka. So mi nimepata my choice na nimempenda, so mi nimeridhika, nimempenda.
Mwingine alikuwa anaitwa Emily. Emily ni big machine bwana. Sikia akisema haezi niangalilia mtoto wangu, so na mimi napenda mtoto wangu sana, siwezi ishi bila yeye juu siwezi mfukuza juu ya mwenye naleta. So mimi kama hatapenda mtoto wangu, you know.
Kwa Kevo ako sawa, date imeenda poa leo. Anapenda kila anapenda, ako na kila kitu yenye nataka. Shida iko ilikuwa mahali ako na mtoto, but mtoto ni baraka. Nitamtekea care tu pia yeye. Amenipendeza.
So kati ya Moraa, Clivin, Susan na Emily, mi pangu wacha niende na Kasuzi juu tunafanana, tuna rhyme kila kitu. Susan tuko fine juu kako na dimples, yani ako na kila kitu yenye mimi nimeishi kutaka. So for me, Susan ako fine. Huyo wacha tuende tuanzishe maisha, tupige sherehe yetu, tuanzishe mambo yetu, business yetu ikuwe fine. Mi niko fine tu na Susan, kako fine, kameni amenicarry, she has carried the day. So Susan, it's my perfect match.